Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 30 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa lafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta Clitheroe mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 12 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 10 hadi aya ya 17. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 13 aya ya 10 hadi aya ya 17. Siku ya Sabato Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi. Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, Yesu ni daktari wetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, udaktari wa Yesu tunaona katika injili yetu ya leo, ambapo Yesu anamponya mwanamke mmoja mgonjwa aliyekuwa na pepo kwa muda mrefu wa miaka 18. Lakini cha kushangaza, baada ya Yesu kumponya, badala ya watu kufurahia, cha kushangaza viongozi wa sinagogi wanachukizwa na kitendo cha Yesu kuweza kumponya mama huyo, na kwa sababu hiyo Yesu anawaona kuwa ni wanafiki. Pengine mpenzi msikilizaji, hata sisi tupo tusiopenda kuona wenzetu wakifanikiwa, tusiopenda kuona wenzetu wanapata mafanikio fulani katika maisha. Tunachukizwa, tunaanza kuona kwamba wanapata maisha fulani mazuri ambayo sisi hatutaki wao waweze kuyapata. Huo ni unafiki ambao Kristo anatualika tuondokane nao, tuuache. Unafiki wa hivyo haujengi. Unafiki wa hivyo ni unafiki wa kuombeana hata mabaya, kwa sababu tu hatupendi kuona watu wanaponywa, wanapata nafuu, wanapata pesa kupitia njia halali. Sisi tunaonea wivu na kuanza kuwasengenya au kuwasema kama mkuu wa sinagogi alivyofanya kwa huyu mama.
Basi sisi, mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kwanza kuondoa unafiki wetu kabla ya kumpelekea Yesu magonjwa yetu na maradhi yetu mbalimbali tulionayo, ili aweze kutuponya kama daktari wetu. Na tupo tunaofananishwa na viongozi wa sinagogi ambao hawakuona fahari ya Yesu kumponya huyo mama, bali walichukizwa sana na kuponywa kwake. Hivyo sisi tufurahi siku zote, mpenzi msikilizaji, kuona wenzetu wamepata uponyaji au wamepata maendeleo fulani katika maisha yao. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Margareta, atuombee kwa Mungu ili mimi na wewe tuweze kumkimbilia Yesu aliye daktari wetu katika kipindi cha maradhi, magonjwa au mahangaiko mbalimbali tulionayo katika maisha. Yesu aliye daktari wetu aweze kutuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Fateri Manuel Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa Mama Yetu Bikira Maria, ni mwezi wa kusali rozari. Tusali rozari tukimwomba Mama Yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye aliye daktari wetu, ili basi aweze kuponya maradhi yetu, aweze kuponya magonjwa yetu na aweze kuponya adha mbalimbali tunazokumbana nazo katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo.